Jedwali hili tutakuja kukuwekea wepesi mwingine, sawa eh? Tunakwenda tutaelewana tutaratibu. Ni muhimu kuwa na yani, muhimu unatakiwa kutuliza akili na vitu ambavyo nimekwambia muhimu kuvishikilia katika kusoma lugha ya Kituruki. Ishu ni viambishi na huu mfumo wa sesli uyum unaitwa sesli uyum, ni uoanishaji wa irabu kwa vowel kufananisha na kwenye vitenzi ili kupata sentensi kamili. Sasa hapa tuna irabu hizi, ni kanuni ya vowel, zile vowel nzito, mfumo wa sauti phonetic unatokea hapa, sawa? Mfumo wa sauti nzito, herufi nzito na nyepesi ambazo zinatakiwa uoanishe kwenye kitenzi ili kupata sentensi. Sasa hapa tuna nzito ambayo ni hizi unazoziona hapa, a, i, o, u, hizi ni nzito, na e, i, u, u nayo ni nyepesi. Hizi unazoziona hapa ni nyepesi. Kwa hiyo sasa formula ya kanuni yake ipoje? Kanuni tuje hapa, tuna jedwali ambalo linatuonyesha vitenzi, amini shahisi, nafsi zote za nafsi ya kwanza, yani kwa maana ya pronouns. Pronouns hizi zote, personal pronouns zote unazoziona hapa, yani kwa maana ya ben nafsi ya kwanza mimi, sawa, sen nafsi ya pili wewe, sawa, o nafsi ya tatu yeye mwenyewe anajitegemea yule kule, biz ni wingi wa ben, mimi nikiwa peke yangu, biz sisi tukiwa wengi, wawili na kuendelea. Sis ni plural ya singular ya sen, yani wingi wa sen wewe, mkiongezeka kuanzia wawili na kuendelea mnakuwa sis nyinyi, sawa eh? Na onlar wao, wale, hii ni wingi wao, wingi wao. Kama tunazungumzia watu wale wengi tunatumia onlar, sawa eh? Sasa iko hivi. Hivi ndivyo viambishi vya kutumia kwenye hizi nafsi. Kila nafsi viambishi vyake, unataka kusema huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, wale wanafanya hiki, wewe unafanya hiki, nyinyi mnafanya hiki. Hivi ndivyo viambishi hutumika. Vya ben ni hivi hapa, ambayo tuna um, im, um, um. Vya sen wewe tuna sun, sin, sun, sun, sawa eh? Na kiambishi cha nafsi ya tatu o, yani kwa maana ya yeye, he or she. Kwa Kiingereza hii o ina stand for he or she, sawa, ambaye ni yeye, anaweza kawa mwanamke au mwanaume, sawa eh? Hapa hakuna, kuko empty, hakuna viambishi. Kwa hiyo neno kama kitenzi kitasimama chenyewe, sawa eh? Kama kitakuwa kinamzungumzia mtu huyu, yani kama unamzungumzia fulani anafanya, au mwanamke au mwanaume, maana yake tutatumia o, na hiyo o haitokuwa na kiambishi. Mifano sasa tunaenda kama tumeshaziona. Leo tuna kitenzi kinaitwa yemek. Yemek ni kula. Kanuni tulisema kuwa siku zote mfumo wa kuunda sentensi hutumika kwanza kwa kufungua na nafsi. Mwanzoni nilifundisha kanuni ambayo ni subject ndio kitu cha kwanza, yani mtendwa. Mtendwa ndo nafsi ya kwanza tunayo ben, sawa eh? Nafsi ya kwanza tumeangalia tayari. Sasa twende kwenye nafsi ya pili sen. Sasa leo tunataka tuseme yeye, wewe ndo unakula. Tumeelewana vizuri? Kama tunataka kusema wewe ndo unakula kwa nafsi ya pili ya sen, manake tutafungua nafsi kwa object, kwa mtenda ambaye sen ni wewe. Baada ya hapa tutachukua kitenzi yemek. Yemek, kitenzi chetu hichi utaratibu ni ule ule. Neno yemek, ukishachukua neno yemek, sawa eh? Unatakiwa utoe herufi tatu za mwisho kuanzia kulia kwako, hesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata maneno yakiwa 40. Maneno yote yakiwa 40. Nimesema vitenzi vyote vya Kituruki humalizika kwa mek au mak. Sasa wewe utatoa hii kwa maana yake tukikansel hii tunabakiwa na ye. Hii ye ndio itakayokuja kukaa hapa, sawa? Ye iweke tu ili nikuelekeze vizuri. Sasa ukishaiweka ye ndio tunakuja kutafuta nini? Kutafuta wakati unaotakiwa ili tendo lifanyike ni wakati gani? Ni şimdiki zaman kwa maana ya wakati uliopo, au geçmiş zaman kwa wakati uliopita, ama gelecek zaman kwa wakati ujao, yani future tense. Sasa kumbe tunataka tuongelee sasa hivi wewe ndio unakula. Sasa kama wewe ndio unakula sasa hivi, maana yake viambishi vya nafsi ya kwanza tulishavisoma, tunaongelea viambishi vya wakati uliopo, yani şimdiki zaman, viambishi vyake tumeshavizungumzia ni iyol, sawa, ndio viambishi vyake. Lakini ile iyol ili ikae hapa ni lazima ufate mfumo huu tuliosema wa sesli uyum, manake utafananisha hapa irabu ambazo zisizigongane sauti, ndio maana tuna nzito na nyepesi ili uweze kuzitamka vizuri. Katika nzito na nyepesi utaangalia hapa chini, huu ndio mfumo nimekuwekea rahisi. Yani ukiona irabu kitenzi irabu yake amina herufi imeishia na a, maana yake hiyo inatakiwa Iungwe na e, na ukiona imeishiwa na e maana yake inatakiwa iungwe na e yenye kikofia, na o pia u na o yenye vidoti viwili juu nayo itaungwa na u. Hivi ndivyo mfumo unapokwenda. Kwa hiyo sasa hapa tutaangalia herufi ya mwisho ni nini? Ye, ye. Ye hapa herufi ya mwisho ni e. E tukija kutafuta huku, kwanza tunatafuta kwenye herufi nzito na nyepesi, tunagundua ipo kwenye herufi nyepesi. Herufi nyepesi matumizi yake, kanuni tunatumiaje? Tunakuja kukuta kumbe e ya herufi nyepesi ipo na e, kwa hiyo maana yake lazima tutumie e yenye kinini? Kidoti. Sasa e yenye kidoti na e, maana yake tayari hizi zina mgongano wa vowel, haziwezi kukutana hapa zikafomu e yenye kidoti na e, kwa sababu zote zipo mafahali wawili hawakai zizi moja, kwa mfano wa Kiswahili. Kwa hiyo hizi zote zinagongana kwa sababu zote ni mfumo wao mmoja, ndio hapo kwenye kundi moja tunaongelea group, yani lipo kwenye group lake. Sawa eh? Kwa hiyo kama ipo kwenye group yake lazima mmoja afe. Kwa hiyo hapa kwa sababu tunatakiwa tupate iol katika viambishi vya wakati uliopo kama nilivyokufundisha, maanake hii a itaondoka, kwa hiyo itakuja iol hapa. Kwa hiyo tutatumia kitenzi cha iol, alafu tutatakiwa hapa tufunge na nafsi ya huyu. Nafsi ya huyu ili ikae hapa, viambishi vyake ni hivi hapa. Tulisema seni ana sunna na sina na suna na sun. Sasa hapa tunafanyaje? Kwa kumbe hapa tunatakiwa tuangalie herufi ya mwisho kwenye kiambishi cha wakati uliopo. Kiambishi cha wakati uliopo tuna ara. Ara ni consonant, ni herufi hiyo, tutajifunza baadaye kuhusu ubadilishaji wa herufi, pia utahusika baadaye. Lakini nyuma yake kuna o. O ipo kwenye herufi gani? Tukitafuta kwenye nzito na nyepesi tunakuta ipo kwenye nzito. Nzito tukija kwenye formula ya uchukuzi, nzito inatumika na u. Kwa hiyo huku kumbe tutatafuta u iko wapi? Sawa eh? Baada ya kutafuta u iko wapi, tunakuta u kumbe iko hapa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa kama u iko hapa, manake sisi tutachukua sun. Tutaweka hapa. Kwa hiyo manake itakuwa sen yiyorsun. Sen yiyorsun, wewe unakula. Hiki ndo kitenzi cha kula kwa wakati huo, maanake tumechukua kitenzi yi yor wakati uliopo, sawa. Sun ni nafsi yako, tumeviunganisha tukapata unakula wewe. Kwa hiyo hapa sen kwa ashiria ya wewe, nafsi ya pili, sawa eh? Yiyorsun unakula muda huo, wakati uliopo endelevu. Kwa hiyo wewe unakula, wewe unakula. Hivi ndivyo sentensi inakuwa tayari imefanyaje? Imekamilika. Tumeelewana vizuri eh? Sasa tukitaka mwendelezo wa nafsi zijazo, mfumo ndio huo huo. Utachukua nafsi ya kwanza biz, kama unataka kusema sisi ndo tunakula, manake pia utachukua biz yako. Biz ni hapa, tushaidaka biz kwa maana ya sisi, tushajieleza sisi tunafanya nini. Mfumo ule ule utakuja kuchukua ile ye kitenzi, yani sisi tunataka tuseme tunakula, ye pia utaiweka hapa. Ukiweka hapa ye, mfumo ni ule ule, utaangalia ye, sawa eh? Hapa mbele kitenzi kinatakiwa kiwe kipi? Kumbe tunafuata na vile vile tunatakiwa iwe ilson. Kwa hiyo hii pia haitohitajika kwa wakati huo, tutarudi iol kwa maana ya hivi. Sasa sisi ndo tunakula, viambishi vya sisi, nafsi ya pili, wingi wa nafsi ya kwanza, tunaangalia hapa uz, is, is, uz, tunafanyaje? Hii inatakiwa iwe is, alafu same same na hii hapa, hii inatakiwa iwe sin kwanza, sawa eh? Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo ndo tunakuja kukuta kumbe o ipo kwenye nzito, nzito formula u. Kwa hiyo huku tutatafuta u, easy easy uzi, a u hii hapa. Kwa hiyo unakuja hapa unaweka hapa uzi. Shughuli imeisha. Kwa hiyo hapo umeshajieleza biz yiyoruz, sisi tunakula, sisi tunakula.